Kwa watu wenye ulemavu pamoja na watu ambao wasiokuwa wenye ulemavu. Kwanza naanza na watu ambao si wenye ulemavu. Tujue kwamba mtu asiyekuwa na ulemavu leo ndiyo mlemavu mtarajiwa. Kwa hivyo ujue kwamba unapomtendea, unapomnyanyapaa au kumbagua kiumbe mwenzako, unakwenda kinyume na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Hata tukisoma vitabu vitakatifu katika Timotheo 4 mstari wa kwanza mpaka wa 5, ukisoma hapo utapata kuelewa. Kwa hivyo usimbague mwenzako, kwa sababu sisi wote tumeumbwa na Mungu na tumeumbwa kwa mfano wake. Lakini narudi pia katika watu wenye ulemavu kwamba tusijisikie vibaya unapoona mtu amekubagua, usireact. Kinachotakiwa